Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ningependa mpenzi mtazamaji kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi. Ukiwa Kenya utatuambia ni kaunti gani upo unapoendelea kutazama hii kanda. Ukiwa katika mataifa mengine utatuandikia katika comment section, na tutakuwa tunajua watazamaji wetu wanatazama kanda zetu wakiwa eneo lipi. Karibu sana nikufahamishe zaidi. Serikali iliyopo mamlakani kwa sasa ni ya Rais William Ruto, na yeyote ambaye anafanya kazi katika serikali kwa sasa ni mfanyikazi wa Rais William Ruto, kwa sababu yeye ndiye anaendesha shughuli zote katika serikali, kulipa mishahara na matumizi mengine. Sasa habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari ni kwamba wafanyikazi wa Rais William Ruto wanadaiwa kutekwa nyara. Katika kanda hii tutakuwa tunachanganua moja kwa moja na kuangalia kwa undani. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru unapoendelea kutazama, lakini niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Unapoendelea kutazama hii kanda, tupe a like, ukipenda a thumbs up, na ikiwa hauja subscribe, nakuomba kwa heshima kubwa ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante, barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi kwa kutii ombi langu. Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari na kusema kwamba Al-Shabaab abducts five Kenyan chiefs while on duty. Yaani wafanyikazi wa serikali ya Rais William Ruto ambao ni machifu watano katika kaunti ya Mandera wameweza kutekwa nyara na kikundi kimoja ambacho kinadaiwa kuwa cha Al-Shabaab. Kulingana na komanda wa polisi katika eneo la Mandera South kwa jina Julius Njeru, ameweza kuthibitisha kwamba machifu hao wa Kenya walikuwa wanasafiri kuelekea eneo la Elwak Town kwa shughuli za kiserikali. Walipokuwa katika gari, kwa bahati mbaya waliweza kutekwa nyara na wale ambao wanadaiwa kuwa kikundi cha Al-Shabaab, na kufikia sasa hawajapatikana. I want to put this into perspective. Utekaji nyara huu unamaanisha nini? Point number one. Serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani ambayo inaendeshwa na Kipchumba Murkomen inastahili kukaza kamba zaidi, haswa katika mipaka yote, kuhakikisha kwamba usalama wa kutosha upo katika taifa letu la Kenya, kwa sababu mambo ya utekaji nyara ni thibitisho halisi kwamba utekaji nyara unaendelea. Imefika wakati hata maafisa ambao wanafanya kazi katika serikali wanatekwa nyara, kumaanisha ni mbinu ambayo inaendelea ama imeanza tena katika taifa letu la Kenya na kikundi hiki cha Al-Shabaab. Sasa maafisa polisi wanastahili kukaza zaidi kuhakikisha kwamba mambo haya yamefikishwa mwisho. Najua nilikuwa nikiona wengi wakisema mambo ya utekaji nyara hayapo, na tumewahi shuhudia tukiona baadhi ya watu Ambao wanatekwa nyara. Lakini hata wiki jana wakati Inspector General wa Polisi Douglas Kanja alipofika katika mahakama alisema ya kwamba hawajui kwa wale ambao wametekwa nyara, hawajulikani waliko kwa sababu kwa vituo vyote vya polisi hawapo. Ishara hii inaonyesha kwamba penye tumefika, serikali inastahili kuweka mikakati ya kutosha ili kupambana na swala hili nzima la utekaji nyara humu nchini na kufikisha mwisho ili watu kuishi kwa amani, kwa sababu sasa hivi familia za machifu hawa zinaendelea kulia kutafuta wenzao na kuomba serikali iweze kuweka usaidizi wao kuhakikisha kwamba wamerejea nyumbani na kuendelea na shughuli za kawaida katika familia zao na shughuli zingine za kiserikali, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba walikuwa katika harakati za kufanya shughuli za serikali katika mji ule wa Elwak. What do you think? Unajua sasa hiyo ni habari mbaya ambayo inaendelea kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya, lakini tuzidi kuombeana. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine ila tu kutamatisha kujulisha yale ambayo nilikuwa nimeyapanga kukufahamisha sasa hivi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu tu, tupe a like, ukipenda thumbs up katika kanda hii, na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification kutoka YouTube ya kukufahamisha kwamba Omokenya TV wameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi zaidi yale ambayo yanaendelea kutendeka katika taifa letu la Kenya. Tuzidi kuombeana na abarikiwa sana kwa kutii ombi langu la kusubscribe. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.